Atieno.
Twende kazi. Shinikizo zinaongezeka kwa Tanzania kueleza hatma ya Wakenya waliopotea na kuwekwa kizuizini kufuatia uchaguzi wa Tanzania Oktoba 29 uliozozaniwa.
Muungano wa mashirika ya kutetea haki za binadamu umevishutumu vikosi vya usalama nchini humo kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika ripoti kali iliyotolewa hivi leo.
Tumpate sasa mwanahabari wetu Rose Wangoi alikunjua jamvi letu la NTV Wikendi Ijumaa hii.
Katika taarifa ya pamoja, Vocal Africa, muungano wa watetezi na Amnesty International Kenya wamelaani kile walichokiita jumla ya kuporomoka kwa utawala na kutaka uwajibikaji wa haraka kutoka kwa serikali ya Tanzania. Taarifa hiyo ilitaja visa viwili vya kutisha vilivyohusisha raia wa Kenya John Okoth Ogutu, mwalimu katika shule za Sky jijini Dar es Salaam, ambaye inadaiwa alipigwa risasi na kuuawa mnamo Oktoba tarehe 29, na Frederick Laurent Obuya ambaye inasemekana alikamatwa kinyume cha sheria na kuzuiliwa siku mbili baadaye na vikosi vya usalama vya Tanzania. Inasemekana Obuya anashikiliwa bila mawasiliano katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam.
These are not isolated incidents, but emblematic of escalating repression unleashed by Tanzania authorities against the public, journalists, and human rights defenders in the aftermath of disputed elections.
The immediate repatriation of the body of Mr. John Okoth Ogutu to Kenya with full facilitation by both the Kenyan and Tanzanian governments.
Mashirika hayo vilevile yameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na maafisa wengine wa serikali waliodai kwamba raia wa kigeni ndio walihusika na ghasia za uchaguzi ambazo zimesababisha vifo vya mamia ya watu.
These claims are unfounded and present serious risks to the safety of Kenyans and other foreign nationals.
We demand a comprehensive assessment of the safety of Kenyans and proactive actions to protect all foreign nationals at risk of arbitrary detention, deportation, visa and work permits.
Inakadiriwa kuwa Wakenya 20,000 wanaishi na kufanya kazi nchini Tanzania, wengi wakiwa walimu, wafanyikazi wa afya na wahandisi.
Zaidi ya walimu takriban 100 kuenda juu wamezuiliwa katika chuo kikuu cha Aga Khan na hawawezi kuwasiliana na familia zao nyumbani. Simu zao zimechukuliwa na wako katika hali ya taharuki, na tunataka ile wizara yetu ya Foreign Affairs iweze kushughulikia hili jambo mara moja, ili walimu waweze kuwa na usalama kule Tanzania.
Rose Wangoi, NTV.